Tukisalia na elimu, ulipozindua utekelezwaji wa ahadi zake kwa Wakenya, uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta ulianzisha miradi ya vipakatalishi shuleni miaka 3 iliyopita. Licha ya vipakatalishi hivi kutolewa shuleni, baadhi ya wanafunzi kama wale wanaosomea shule moja huko Pokot Magharibi bado wanasalia kwenye hali ya kutoweza kutumia mitambo hiyo ya teknolojia kutokana na hali mbaya shuleni mwao. Carolyne Bii ana taarifa hiyo.
Katika shule ya msingi ya Lepalekwa iliyoko kaunti ya Pokot Magharibi, wanafunzi wamo darasani tayari kwa masomo. Mafunzo hayo yanatolewa na mmoja kati ya walimu wawili tu walioko shule hii. Ukosefu wa miundombinu inayofaa inawalazimu wanafunzi hawa kuketi sakafuni.
Kwanza hatuna macho, hatuna walimu hata ECD, tuko na mwalimu tu mmoja ya serikali. So hizo zingine ni wazazi wanang'ang'ania kulipia.
So kwa hii shule tuko walimu wawili, mimi na deputy, hakuna walimu wengine.
Miaka michache iliyopita, Wizara ya Elimu ilianzisha uzinduzi wa teknolojia katika shule za msingi, na shule hii ya Lepalekwa ilipokea vipakatilishi 36. Lakini hadi leo hamna mwanafunzi ambaye amepata fursa ya kutumia mashine hizo kufuatia hali duni ya miundo misingi shuleni humo. Kwa sasa vipakatilishi hivyo vimefungiwa kwenye kabati hili kwa sababu za kiusalama.
Inatosha watoto kwa sababu enrollment walilete kulingana na enrollment. Na mimi na huyo deputy wangu tumekuwa trained kufundisha, lakini kwa sababu ya vumbi kwa darasa inabidi sasa isitumike.
Wanafunzi hawa nao wanajitayarisha kuanza somo lao la kwanza. Wenzao wa kiwango kingine hawana budi ila kukita kambi nje kwa ukosefu wa darasa na walimu.
Shida tena ambaye ni challenge kubwa sana kwa hii shule ni maji. Maji hapa ni shida sana. Hawa watoto wanakunywa maji ambayo yuko kwa mtoni hapo mbele hapo hivi ni chafu sana.
Pesa ya CDF hatujapata tangu niingie kwa hii shule kwa sababu ya kisiasa. Wanasema shule ilianzishwa na profesa, na sasa hawaelewani kisiasa, wamekanyagia shule kabisa.
Gavana wa kaunti hiyo John Lonyangapuo alizuru shule hiyo na kuwahakikishia wanafunzi na walimu kwa serikali ya kaunti itaboresha hali ya masomo shuleni humo kupitia pesa za CDF. Lonyangapuo aidha alitoa wito kwa tume ya kuajiri walimu TSC kutuma walimu zaidi katika shule hiyo. Carolyne Bii, KTN News.